Hello, ni ajeni, mko fiti? Pia mimi niko fiti. Venye mnaweza ona niko wapi? Leo niko mahali kuna magreens tupu na siwezi danganya, niko kwangu. So guys, venye mnaona hapa hivi niko na mama mwenye alifanya mpaka mimi mwenyewe sasa nimesimama hapa hivi penye niko. Na hii side ingine yenye mnaona niko na baba.
Kuna baba.
Niko na baba. So guys, niliwaambia hii sura si eti mara ya kwanza mmeiona, mmeiona sana.
Eh? Mhm.
Na hii sura venye unaiona hivi ni sura iko na furaha, na ndio pia inafanya saizi pia mimi na smile.
Ya bahati.
Yeah, shika vile watu waongee kwanza tukiendelea.
Ehe.
Niongee kwanza. Hoi guys, mko aje? Mko fiti? Aki hata leo sijui nawaambia nini. Acha niwaambie hivyo kwanza.
Na Nicholas, Salimia kwanza.
Yes.
Watu wako hapa ni wengi, team strong, team what, team wote wako hapa.
Eh, ehe. Team power, team power. Eh.
Wako hapa wote.
Ah, very nice. Mi nafurahiaga bana. At least tukikuja tukapiga hizi shoot. Kama leo by then ni coincidence ingine safi sana.
Hii nyatu kuna nini, si ndio?
Ish, bana.
Kwa iko kwa akili yako kabisa.
Mimi nilikuwa tu mastra zangu naangalia watu wangu wanaendelea aje, watu wameanza kujenga nini nini. Napatana na wangwana wengine hapa bana. Ah. Sasa acha tupige story ama namna gani? By the way, wanafurahia at least when we have conversations, when we talk, tukiongea na hawa watu wako wametuhangishia simu ya kampuni bana.
Wamehangisha, wanapiga sana.
Ai, ni masimu wewe zinaingia kuingia hivi.
Pigeni kabisa mpaka
Sasa mimi kitu naweza waambia, msichoke kupiga hiyo simu.
Eh? Eh. Mhm. Kabisa.
wapige.
Pigeni tu hang juu si ni investment tunataka sisi wote.
Ehe. Ni ukweli, ni ukweli kabisa.
Ni ukiona huyu mwingine amefanya maendeleo, pia wewe fanya maendeleo.
Ehe. Kabisa.
Juu juu ya kesho by the way.
Kabisa.
So venye tuko hapa hivi guys, mimi niliwaambia nikiona kitu kizuri ambacho kimenishika mahali na kikanifanya hivi kidogo, lazima nitaongelelea as long as si kitu kibaya.
Mhm. Mhm. Mm.
Ukiangalia hapa mbele yangu, hii si mabati Nicholas ameshikilia.
Mhm.
Hii si mabati.
These are demo title.
Hii.
Acha wewe sasa ndo nilikuwa nawaambia ama jamaa wangu bana. Mimi kama kuna mambo nimeona mambo ya mashamba sana. Na hii Monday imepita. Si nilikuwa na washow tu. Nawaambia kuna this family. Najua hata mnawajua hii wa the Wadosi family.
Of course.
Yeah.
The Wadosi family.
Mbona tuko
Eish! Their son ndio huyu jina yake huyu.
Prince Kamau.
Prince Kamau.
Kamau.
Unaona? So this is their son.
Mm.
Alikuwa amemaliza class 8
Yeah.
Yeah.
hii last year.
Mm.
So I think he got 410.
410.
I think it should be 410 if I'm not wrong. Huh?
Mm.
So aliperform vizuri. And alikuwa one of the best students in Kenya. Unaona? Juu si wengi walifikisha 400.
Si wengi, si wengi.
Si wengi.
Kwanza nimpe makofi. Ndio maybe mimi sikupata hiyo max.
Ndio hiyo.
Maybe.
Hata mimi siwezi ongea sana.
Utaongea sana hapo.
Mi sina mengi.
Sina maoni.
So makofi.
Yeah, the boy bana aliperform fit.
Yeah.
Na 400 si ya kila mtu.
Si ya kila mtu.
So mtu akiipata, we have to appreciate them.
Yeah.
So hata kama kampuni pia sisi tulihakikisha tumempatia pia a token of appreciation, even beyond the parents kumsurprise na land, pia sisi tulihakikisha tumerudisha mkono juu.
Yeah.
It takes hard work, determination kuhakikisha ametimiza such marks. Juu tuko sure mimi, wewe na yeye na mwenye anatuchukua kamera, hatusidhani kama tu tumekaribia hizo marks.
Hatuna uwezo.
Hatujakaribia, hatujakaribia.
Hatuna uwezo wa kufikiria.
Alafu another thing unaona, so baba na mama alifanya kusurprise mtoto na shamba hapa hivi.
Ehe. Yes, na shamba.
Yeah. Na by the way mimi nimefurahia juu unajua si tu kusema kwa si jambo rahisi upate mzazi kwa hivyo na kitu anafikiria ni kukupatia zawadi kama hii.
Mhm. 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 Yeah.
Ni jambo lingine poa cause huyo mzazi kitu cha kwanza kitu amefikiria kwa kichwa yake, yeye ni mtu asha grow,
Mhm. Yeah.
Mm.
ajui ya kesho,
Sure.
Mm.
na wewe ni mtoto wake, na nataka mtoto wake vile ana grow, pia vile mtoto wake anamuonyesha matunda ambayo anavuna pale ni poa.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
Ile pesa yenye analipa pale school fees hamwagi, pia akafanya nini, akasema mtoto wangu wacha nimfanyie nini surprise yenye akigrow atakuanga anajua mimi hata saa hizi nikigrow nikisema naoa
Mm. Sure. Yes. Mhm. Mhm. Niko na mahali.
niko na mahali bana.
Niko na mahali na mahali naanzia.
Mahali yenye naweza anzia, unaona?
By the way, hiyo ni motivation safi sana bana.
Yeah, so ni kitu yenye pia mimi imenifurahisha sana kwanza kitu kingine kwanza ni jirani.
Yeah. Acha nikwambie, ona hii project. Wale maselebu wako hapa.
Alafu kuna wengine nakwambia Nicholas, hiyo ni hiyo tulia, hiyo si ya makelele, hiyo tusipige kule nje. Kuna wale nakwambia mimi niacheza chini. So alafu kuna wale wanapenda tu their privacy. Hata kama kwa mitandao ni maceleb, but hawapendi kujulikana their investments hapa kule. So hapa, without quoting names, I think we should be having around 10 to 12 in public figures kwa hii shamba. Unaona? Ni vile wengine wanasema cheza chini kama kina nanio. Tuko na kina Sawadosi ndio hawa wameingia. Tuko na nanio kina Brudis wamechukua pia hapa. So hao sasa ni wale wame nanio.
Kwanza Brudis.
Hao wale wamejideclare. Brudis pia ni wangwana. Yao actually tu iko hapa.
Hapa so wametupakania tu.
So unakuta baadhi hapa kuna very many nanio public figures, kuna very many influencers wako kwa hii shamba.
Hii ndio tutaomba chumvi.
So ile itakuwa surprise wakati wote wanakuja maybe kudevelop, like, ah, pia uko hapa.
Alafu another thing, the Brudis, sasa wewe ni jirani yangu na huku unafunga mlango, usishangae nisiset kamera nianze kukufanyia prank kama hujui. So kuwa makini sana.
Akuwe captured unaware.
Unajua tunaweza kuchukua kama hujui. So unajua tabia zetu sisi.
Yes. Ni ukweli kabisa.
Lakini makofi pia cause tuko nawe pamoja.
Yeah. Pia ali surprise mama.
Na mama mimi alini surprise.
Na by the way, ni coincidence. Ni kama mko mmekubalia we surprise mama, mimi ni surprise baba.
Sasa unaona. So guys, kitu kingine yenye imefanya hata nikasimama.
Ah.
Kwanza hata mimi sikuwa najua kama nitapatana na Nicholas leo. Hata ikuwa mimi leo tulisema na mama acha tutoke tufanye kuingia shamba cause tunataka kufanya ma 1 2 3, kwanza kufanya ma 1 2 3.
Yeah.
So tulikuwa na watu wenye tumekuja kuwaonyesha vitu venye tunataka zipangwe, venye tunataka zikue. Mimi kufika hapa kumbe na yeye anataka kuona watu wake wenye alifanyia nini, wakumbe kama wako salama.
Niko mtaa mtaa.
Nikampata ako huku. Sasa nimpata ako huku, hii story akanipigia na pia nilikuwa nimekama across hiyo story nikiona venye alikuwa amenini, unaona?
Yeah.
So venye nimeona hii hata actually imekuwa kwa gari. Unaona?
Yeah.
Mimi ndio nimemwambia unajua ndio tufanye mtu ndiye aamini pia kitu, lazima pia mimi
Yeah.
Lazima aone.
nifanye, lazima aone. Sasa tumesimama hapa hivi na yeye na hii nini hapa hivi.
Yeah. Yeah.
So guys, kitu kingine pia naweza penda sana, nilikuwa nataka tena niwaambie kitu kimoja. Usione eti wewe ni dem na maybe uko na mtoto na usitegemee kwanza, kitu ya kwanza usitegemee baba mtoto. Ni sisi wanaume tunajijua. Nicholas, acha tuchomeane.
Ni ukweli. Kidogo tu, si sana.
Tuchomeane tu kidogo. Wanaume tunajijuanga by the way sana tena zaidi. Tujasema wanaume ni wabaya sana, lakini wanaume tunajijua. So si sana.
Ni ubaya lakini si sana.
So ulisikia men can lie. So ukiwa by the way ni dem. Na hata by the way umesema like hii kitu maybe wewe unaona like maybe haiwezi kusaidia. Lakini kumbuka kama uko na mtoto, huyo mtoto huko mbele atahitaji hiyo usaidizi yenye ni ukubwa sana. Kwa hiyo saizi mtu amekupea mimba aruke. Na utapata maybe huyo mtoto hata si msichana, maybe ni kijana, atahitaji kujenga.
Sure.
Unangoja nini?
Ni ukweli.
Na uko mahali unafanya kazi. Hiyo investment ambayo unaweka hiyo kidogo kidogo hiyo, fanya aje? Si ukuje tu invest hata uko jirani yangu.
Ni ukweli.
Kuja invest hata tuko jirani.
Yeah.
So that's why mimi kitu nimeona kitu kama hii by the way, nimefurahia sana sana tena zaidi cause ni kitu ambayo nimefurahia.
Yeah.
Kwanza yani sijui hata niseme aje.
Yeah.
Eh? Babe, kwa kuna kitu yenye unaweza ongeza hapo hivyo. Unajua mimi nimeongea sana. Kwani wewe haijakutouch?
Eh?
Shika, haijakushika
Mimi ni touch tu nasikia tu kufurahi furahi.
Hii ni operation Inua Watoto.
Mhm.
Yeah, operation Inua Watoto.
Inua watoto wetu. Juu lazima tushike watoto wetu mkono, tuwatoe kwa zile shida sisi tulipitia.
Yeah, true.
Na ni kitu muhimu sana. Juu hata mimi siwezi furahia eti mimi ni watoto wangu wapitie pale ni nilelewa. Zile shida ama utajiri ile nilikuwa nataka to take it to the next level.
Penye unajua?
Unaona? Kama babangu aliweza kunifikisha hapa, mbona watoto wangu waanze zero pale nilianzia? Acha niwapatie a step ahead.
Yeah.
So I think sisi kama wazazi we need to do an operation Inua Watoto ndio ili tuwatoe kwa shida yenye iko kwa society yetu. Na the only investment here on earth is having a piece of the earth. Kuwa na sehemu yako ya dunia, kuwa na sehemu yako ya Kenya.
Yeah.
I think hiyo itakusaidia wewe kama mzazi na mtoto wako. Mi nakumbuka, I think that this is a story huwa naambia watu wengi sana. Nikiwa form 2, my dad kuna plot alikuwa amenunua kule nyumbani Ushago ka 50 by 100. Alikuwa amekanunua 50,000. Nikiwa form 2, Mzae maisha ilikuwa imemnyorosha kidogo, imemwita mkutano kidogo, which ni kawaida ya maisha. Kuja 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 kuja.
Maisha inakuanga hivyo. Eh.
Ikiwa imemwita mkutano kidogo, maisha tu vile maisha kuna wakati season 2 inakujaga imekukalia kiasi.
Mhm. Eh.
Mzae kidogo kidogo ameenda hivi kidogo, amerudi na 500,000.
Mhm.
Amedispose na plot yake alinunua kiwa kijana.
Eh.
Unaona?
Eh.
Tukaweza kusoma vizuri na akainua biashara yake. Imagine hauna kitu kama hiyo unaweza shika ikukwamue. Ni inakunyorosha, shida inakunyorosha, inakuita mkutano, inakuweka viboko and there's nothing you can do. But unaona wakati uko na these assets, hii ni kitu unaweza dispose kidogo, ukusanye maybe laki zako 4.
Mm.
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 Si utalipa fees, si utakula, si utachapa biashara na hiyo pesa.
Yeah. Mm.
Mm.
Na nini? Sasa hiyo ni kitu maybe ulinunua kama sasa hapa tunauza 230 cash, kulipa pole pole 260.
Eh. Eh.
In 1 year, 2, 3 years utasikia plot ni 400, 600. Sasa yeah.
Juu zinaenda zikipanda hivi, zinaenda zikipanda.
Exactly. Exactly.
Unaona kitu ingine, unaona hata pale hivyo jirani ameshajenga.
Basi.
Unaona hapa hivi kwanza tunajaa kweli, bado hatujajaa na inabidi tukue tujae.
Bado ndio hiyo.
Mimi nataka kitu kia kwanza, mimi nataka jirani already ule ashafanya investment, namuona ananipa ile tamaa, unaona, ananipatia tamaa ya kufanya nini, ya kukimbia kufanya nini.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Because last time nikikuwa hapa, by the way, niliona akiwa anafanya fanya. Unaona, si kwa ubaya, hakuna mtu ananga ya wivu, nilikuwa namuonea ka wivu.
Ni kweli.
Sasa unaona, though alinitangulia kuchukua kaploti, so yeye amemaliza, by the way, pia tumcongrats.
Yeah.
So mimi naweza sema nataka ni make sure naona wengine hawa wasinitangulie.
Pia ujikakamua kidogo.
Nijikakamue at least hata kama nitajenga choo peke yake, but niseme tu nimejenga.
Useme umejenga.
Juu unajua wanasemanga, unajua, alafu mtu mwingine, kitu kingine mtu anasemanga eti haraka haraka inanga baraka.
Aha. Aha.
Hiyo ni uongo.
Inabidi kuna wakati inabidi ukuwe na haraka.
Inabidi ukuwe na haraka, eh?
Ndio hiyo.
Inabidi ukuwe na haraka. Hata haraka haraka inanga baraka.
Hata ibidi wachekee.
Nimewacheka by the way juu kuna mtu atasema hata haraka haraka inanga baraka.
Aha. Sure.
Wewe niko nikuulize,
Tunakuta.
Mapema ndo best.
utaona simba inakufuata, inakukimbiza, alafu wewe unasema ati ah, wacha tu nitembee pole pole hivi.
Yes. Aha. Unaambia Simba si hata unajua haraka haraka ina baraka.
Sio inanga baraka.
Hata wewe si unaelewa hiyo si?
Simama hapo basi.
Eh.
Sasa ndio nakwambia wewe mwenye uko hapo, kitu
Naelewa itakupata tu hapo
Aha.
nilikuwa najaribu kupass kwako ni ile maybe kale kenye unaona maybe uko na ka 50K kwa mfuko.
Yes.
Hiyo 50K wacha kusema eti wacha niweke zijae ndio nikimbie nichukue ploti.
Ehe. Hapo ndo unakutaga ng'ombe ilikula panga.
No. Eh. Eh.
Juu ng'ombe inajua uko na pesa.
Eh. Eh. Unaona? Hiyo 50K na namba ya Olive Trust iko hapa hivi.
Aha. Aha. Yes.
Wapigie simu, waambie tuanze kuinvest na nyinyi. Unaona?
Hata umeenda 50K mingi, ako na 10K.
Ah, yani hata ni example tu nimempea.
Yeah, yes.
Hata hiyo 10K unajua ukiweka ati atuacha niweke nitakuja kununua Disemba. Unaona kitu itatokea hapa katikati? Ujui?
Bas, ni ukweli, it happens.
Ujui? Unaona?
Mm.
Unaona, kuna another lady msichana alikuwa Saudi.
Ehe. Mm.
Huyu madam alienda, actually it's the first contract.
Mm.
Alienda, alinunua plot ngapi?
Mm.
Ndi.
Mbili.
Ehe.
Akarudi another nanio contract ya pili sasa.
Mm.
Nikiwa tu huko kwa mashamba tu nikiuza hizi vitu.
Yeah.
Mhm.
Unajua nimeona mengi na wengi wamesaidikia hapa.
Mm.
Because najua pesa ukiweka kwa ikiwa in cash ina tend kutumika sana.
Mhm.
Yeah.
Sana.
But wakati umefocus, there is a project you're doing, kama ni shamba unanunua, you focus na unamalizaga on time.
Mm.
So this madam the first contract alinunua plot mbili. The second one akanunua moja, alafu akasave pesa kiasi.
Mm.
So alivyomaliza the second contract ambayo bado ilikuwa ya 2 years, akakuja nikamsaidia, akauza ploti moja.
Moja.
Actually it was, price yake ilikuwa ngapi hiyo time? That time it was 135,000.
135.
Yes. By the time nilikuwa namuuzia, nilimuuzia I think 320 if not 325, somewhere hapo.
Yeah.
So that is actually more than double.
Ehe.
That madam akaangusha na akainua nyumba yake na zile saving kidogo alikuwa nayo, akaangusha nyumba. Akirudi nje aliajiri maneye madam ka msaidizi, so ajua kuna watoto wawili, akakisha ameweka vizuri watoto wake kwa nyumba yake, na bado amerudi kazi kulipa huyu mfanyika.
Mfanyikazi.
So watoto wake sasa hivi wanasoma na ako na place na ako na shamba na bado kuna shamba ingine extra. Niambie, what business can you be able to do especially ukiwa nje ikupatie faida zingine? Tricky sana, tricky sana.
Tricky.
Juu kwa mashamba it's the only sure investment. Juu unajua shamba for example umenunua kama hapa, hata useme leo sitagusa hiyo shamba, In the next 3 to 5 years value yake itaongezeka na hauhitaji kuwa hapo ndio iongezeke.
Yeah.
Na sasa hiyo baba, kama ni Gulf ulirudi na unachapa kazi zako huko.
Yeah.
Bado and every month, every month, every month you are getting your income. Na huku shamba inazaa tu, inazaa tu. Unaona? Siongei mengi. Nimeenda nyumbani. Namba ni ile ile tu, simu mnatuhangia. Actually our plan is to buy an iPhone for the company.
Eh.
Juu sasa nimeona hizi Samsung zimelemewa na hizi simu mnatupigia.
Ndio mnapiga mingi sana.
Hey, zinamwagika kumwagia. So our plan actually is to buy an iPhone, a strong iPhone.
Eh.
Tunafikiria by the tungojee tuache kununua hizi iPhone underage.
Mnunue.
Hazijafikisha 18, iPhone sijui 14, 13.
Ehe, mutaki hiyo.
Mtake 15
Ehe.
Tunataka mwanzo iPhone iko na enough years. iPhone 18 and above.
Mmesikia? Wewe sasa unaona venye wanakupatia opportunity ya kupata shamba.
Yeah.
Wao na wapi wako na dream ya kufanya nini?
Bas.
Ya kununua iPhone.
Bas. Ndio.
Msisahau. Sababu ninafaa ujue kila mtu ako na dream yake.
iPhone ni kuhakikisha the customer service is top notch.
wanawapea.
Yeah.
Hata tupigie saa 7 za usiku tuko available.
Na ndiye hataki upate shida.
Bas.
Hataki upate, anataka ukimpigia uweze kuhudumiwa venye nafaa.
Bas. Inafaa.
By the way, wale
Alafu unajua huwa anakaa kwa ofisi hivi, nasikia tu ma voice note zikizungushwa huko tu. Watu wa Gulf wananibambaga sana.
Unasikia? Ehe.
Nasikia tu ni ma voice note zikichezwa tu huko. Hello, my name is Nicholas. I'm in Saudi Arabia. I want a 50 by 100 niliwaona live.
Ehe.
Yeah.
So guys, mmeona by the way.
Watu wengi ni wangwana.
So another thing, kitu kingine pia nilikwambia ni nilikuanga nimewaahidi. Mimi any step nafanya nitakuwa lazima niwafanye nini, niwapee video. So hata nikikuja hapa hivi, si unaona pia nimewachia video. Na pia bahati mzuri nikapatana na Nicholas, unaona?
Yeah.
Ndio ile hapa pia mmemuona na niliwaambia kuna yes ni nini wa maybe ako na mabrothers.
Yes.
Unaweza ona mtu anamfanana lakini make sure kwanza ni Nicholas. Hiyo ndio kitu nakwambianga.
Yes. Yes. Ndio hiyo.
Make sure kwanza ni Nicholas.
Baadaye kuna wengine huwa wanapiga kwa simu, I want to talk to Nicholas.
Make sure ni Nicholas.
By the way, kwanza wale watu kuja DM wananiuliza story na Olive, Olive, Olive.
Yeah.
Call that number uongee na Nicholas alafu atakwambia.
Yes. Namba ni ile ile moja.
Yeah.
0722 166 010. 0722 166 010. Ma voice note zianze kuingia, ma SMS zianze kuingia, ma WhatsApp calls zianze kuingia, direct calls, SMS zote, na pia imo tupatane ama namna gani?
Yeah.
Yeah. So namba nawawekea hapa hivi chini. Mfanye nini? Mpige bana, mtext. Wacha kuogopa hata kama uko na ulisema slow 10, umesema 10 bob.
Yes. As 10 bob kwanza, nimesema 10 bob.
10K.
Ai, hawa watu nawapenda mpaka hata nataka kuwapatia tu.
Yeah. Haya, leta 10 bob.
Hapana.
Hapa mkuje na 10 bob.
Leta 10 bob.
As low as 10K.
As low as 10K actually.
Yeah.
Kama kuna mwingine, it was last week on Thursday, amepiga simu akasema ni, oh Nicholas, niko na 10,000 but mimi pesa ingine naweza ongezea ni up to end month. Unaona? Nikamwambia as long as, because tunasemaga what is important kwamba you are a willing buyer na sisi kama kampuni we are willing sellers, then we do a clean business.
Yeah.
So with as low as 10,000 you start booking your plot and then we agree now on the payment plan.
Na mimi kitu niliwaambia hiyo Olive Trust wajiti bure ni kitu yenye iko. Unajua ingekuwa ni watu wengine ningekuja tu
Yeah.
People to trust.
nikwambie, lakini Olive Trust mimi nafurahia kuishi na nyinyi.
Sure.
Unajua kesho nitazalisha, atazaa, si hapa pekee nitataka kujenga pekee.
Yeah. Kweli.
Sasa kama mlifanya kitu mzuri na nikapenda, si kesho bado mtanipatia nini?
Lakini isiwi tunaomba by the end of the year tukuwe tumeongeza pia.
Yeah.
Yeah.
Juu tena si plot moja ati wako na huku peke yake,
So bado tungali kwa
Yes.
unaona wako na maplots Sofia, ni Malindi.
Yes. Malindi tuko na 50 by 100 na acres. 50 by 100 95,000 cash na kulipa polepole 115. Kama ni nanio, kama ni acres it's 349 cash. 399 paying in installments with a deposit of 100,000 shillings. Safari yako safi inaanza yapo ya kuwa landowner in Malindi.
Watu wenye mmekuwa mnaniulizia ati wako na mashamba pekee nini, hapana, mmesikia wako na mashamba kila mahali.
Yes.
Wewe wa text hapo hivyo waambie unataka shamba mahali fulani.
Yes.
Follow instruction. Watakuwekea title deed yako hata kama uko mbali, ukirudi utafanya nini?
Yes.
Utaipata. So unaona huyu hakuniamini siku za kwanza, aliekewa ndiye amenisurprise.
Ehe. Ndio hiyo.
So karibuni.
Watu wa Bungoma tunawatumiaga paka title deed. Mnajijua, eh? Wanajijua watu wa Bungoma, eh?
Zinaendanga tu. So
But I think watu wa Bungoma kuna title kama 6 7 tumetumanisha Bungoma.
Na sijui kwa nini watu wa Bungano wameinvest. I think watu wamechanuka.
Ehe. Watu ni kuchanuka, wanaenda wakichanuka.
Watu wamechanuka kwa mashamba sana.
Alafu unajua watu wanataka kuwa attached na environment wako wana.
Yes. Watu wanataka kutoka nyumbani kwao.
Waache kwao
Aende mbali.
Anataka kuona pale kina Ramsey wanakuaga, anataka kwenda huko. Eh?
hapo. Unaona hapo.
Ah, iko sawa kabisa.
So karibuni.
Karibuni.
Na tunashukuru sana kwa wenye mmekaa hapa na sisi mpaka hapa hivi. Kitu ingine ni kama unatutrust, make sure umelike hiyo video na umesubscribe hapo hivyo.
Na umecall Olive Trust.
Na una make sure umecall Olive Trust. Bana, hata kusema wewe kwanza kuna dem mimi alikuwa ameniambia nikwambie hivyo. So I think ni kitu kama miezi 2 zinabaki. Nyinyi kama Olive nawaletea mgeni. Sasa huyu sasa si eti amewapigia, mimi ndo nawaletea kwa nafaa niende ni alinataka nimpike airport, alafu nikimleta huku direct.
Amekupigia we. Eh. Anataka tu Nicholas face to face.
Ah. Face to face.
Oh.
Ningekutaja jina lakini sitaki nikutaje jina. So nimekupromise kwa hii video, najua uko hapa na ni fan wangu mkubwa.
Iko sawa.
Nitakuleta kwa Nicholas mwenyewe ushuhudie.
Ah, very nice.
So